Ate Voi mnasemaje?
Siasa za kuhakikisha Rais William Ruto anahudumu kwa muhula mmoja zilisheheni katika maeneo ya Pwani.
Hi cousins. Hi Makuzo.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakiendelea kumkosoa Rais Ruto kwa madai kuwa anajaribu kuzitenganisha jamii za Kibantu. Gachagua akitoa wito kwa jamii hizo kuungana kuhakikisha rais hatarejea mamlakani baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Nimetumwa na watu ya mlima kutafuta macousins wangu. Makuzo, si ndio? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa.
Gachagua akitaja kuwa viongozi wa jamii hizo wametumika vibaya kisiasa na Rais Ruto, akibaini kuwa ni wakati wa viongozi hao kuungana kupigana na uongozi mbaya.
And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwakosoa viongozi serikalini kwa madai kuwa wamewasahau wananchi baada ya kupewa nafasi ya kuwaongoza, akibaini kuwa Wakenya wamechoshwa na viongozi wanaowahadaa badala ya kuzingatia miradi itakayoliendeleza taifa.
Watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema mtadu what? Mtadu.
Viongozi hao wamewataka wananchi kuwa na imani na wanayoibua kuhusu mabaya yanayoendelezwa na serikali, wakibaini kuwa wanayafahamu yanayoendelezwa na Rais Ruto kwa kuwa waliwahi hudumu chini ya uongozi wake.
Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje.
Na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti.
James Mwangi, Undugu TV.